Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
So Mungu amependezwa tukutane tena katika ushirika wa Africa Repent Kenya, Africa Repent Tanzania. Naamini ndugu zetu tuko pamoja nao. So naamini Mungu amekuweka hapa ili apate kuhudumia nafsi yako, na sina shaka na hilo. So wewe uachilie tu moyo wako kwa Mungu, sina shaka na hilo. Wewe uachilie tu moyo wako kwa Mungu, Mungu akuhudumie kupitia neno lake, na hata mimi pia anihudumie. So tutaangalia jinsi ya kushinda dhambi, jinsi ya kushinda dhambi. So kabla tuendelee, ni vyema tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, mtakatifu wa Israeli, Mungu ambaye ulikuwa na utakuwa na utazidi kuwa milele na milele Bwana. Sante Bwana hata kupitia Yesu Kristo mwanaye aliyekaa mkono wa kuume wako Bwana, katika ushirika huu wako Bwana, naomba tukapate kukuona hapa, kapate kukuona Tanzania na Afrika nzima Bwana, na hata ulimwengu mzima Bwana, kwa ajili ya neema na rehema zako mtakatifu wa Israeli. Mungu, tunaomba kupitia Roho yako aliye mtakatifu Bwana, kwamba tunajua kuna vita dhidi ya jeshi lako na jeshi la muovu shetani Bwana. Mungu, tunajua vita hivi Bwana vilianza mbinguni na shetani akashindwa akaekwa duniani, na hata shetani yuko hapa Bwana, hata shetani yuko duniani Bwana, ili kufanya mioyo yetu Bwana iwe migumu, ili kufanya Bwana tuwe viziwi na hata tuwe bubu, watu ambao hawawezi kukiri, watu ambao hawawezi Bwana kusikia neno lako Bwana, ili kwa imani waokolewe Bwana. Mungu, tunaomba pepo huyo akapate kuondolewa katika jina la Yesu Kristo Bwana, ili neno lako likapate nafasi ndani ya mioyo yetu Bwana, neno lako likapate nafasi ndani ya wenye dhambi Bwana, wakapate kuokolewa hata kupitia somo hili lako la uinjilisti Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Yesu, wewe ndio unayeokoa, wewe ndio uko na mamlaka, wewe ndio uko na nguvu, wewe ndio uko na uwezo, na kwa damu yako Bwana Yesu Kristo tunaomba Bwana, kwa rehema na neema Bwana, ukafungue macho ya Patrick, ukafungue macho ya Karo, ukafungue macho ya Maivi ya Bwana, ukafungue macho ya Lydia, ukafungue macho ya kiroho ya Moses Bwana, na wengine wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, tunaomba hata walio wagonjwa Bwana, zaidi wagonjwa wa mioyo, waende wakakutane Bwana na nguvu hizi zako Bwana, jinsi ya kushinda dhambi, mtakatifu wa Israeli, na kwa imani wakapate kuishinda dhambi hiyo Bwana. Kajitukuze Bwana, nenda ukapeane ufunuo Bwana kwa ajili ya utukufu wako Bwana, kapatiane ufunuo Bwana wa dhambi, ufunuo wa toba Bwana, na ufunuo wa imani ya damu iliyomshinda ibilisi shetani mbinguni na ikamshinda ibilisi shetani pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukatende Bwana, nenda ukatende Bwana. Asante kwa kuwa umesikia Bwana yale hatujaomba kupitia Roho yako aliye mtakatifu Bwana, tunaomba kwa Yesu Kristo akapate kutuombea kwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini, amen. Asante. So tunaangalia jinsi ya kushinda dhambi, na naamini kwa uwezo wa Mungu, Roho wa Mungu yuko mahali hapa, na kwa neno lake. Kuwa makini, patia Mungu moyo wako, na kwa uwezo wa Mungu, Mungu atakuonyesha na atakupatia ufunuo wa jinsi utashinda dhambi katika maisha yako. Si kwa wale tu hawajaokolewa, lakini pia kwa wale ambao wameokolewa. Manake damu ya Yesu Kristo inafanya kazi kwa wenye dhambi na inafanya kazi pia kwa watakatifu. So watakatifu wanaweza kuwa pia na uovu. Yesu anaweza kuwa na uovu, anaweza kuwa na dharau ndani ya moyo, kunaweza kuwa na kiburi ndani ya moyo. Umeokoka ndio, lakini hizo bado zinafaa ziendelee kutolewa. So acha tuangalie kitabu cha Mwanzo 4, kitabu cha Mwanzo 4, tunaweza anza mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Mwanzo 4 kuanzia mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema, Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Eva akasema, kwa msaada wa Bwana nimemzaa mwanamume. Baadaye akamzaa Abeli ndugu yake. Basi Abeli akawa mfugaji na Kaini akawa mkulima. Baada ya muda, Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana. Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake, Lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo Kaini alikasirika sana, uso wake ukawa na huzuni. Kisha Bwana akamwambia Kaini,
Kisha Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika Kaini?
kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako una huzuni?
Kwa nini uso wako una huzuni?
Ukifanya lililo sawa,
Mungu anamwambia Kaini, ukifanya lililo sawa. So mwanzo wa kushinda dhambi ni kufanya lile ambalo ni sawa. So Mungu anamwambia Kaini, mbona umekasirika Kaini? Kaini hajafanya lile liko sawa. Abel amefanya lile liko sawa kwa kutoa mwanakondoo, damu ikamwagika, dhambi ya Abel ikasamewa, mauti yakapatikana kwa damu, kwa kondoo, dhambi ya Abel ikasamehewa. Kaini lakini amechukua furushi la mamboga pengine, matunda pengine, akampelekea Bwana. Bwana anamwambia Bwana hakukubali sadaka yake. Bwana alikataa sadaka ya Kaini kwa sababu haina damu na haina mauti, haiwezi kuondoa dhambi ambayo iko ndani ya moyo wa Kaini. So Mungu anamwambia Kaini, mbona umekasirika? Mungu anamwambia Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Mwanzo wa kushinda dhambi ni nini? Anamwambia Kaini, ukifanya lile jema utakubalika. So mwanzo wa kushinda dhambi ni utambue katika moyo wako kwanza kwamba sifai au fai kuendelea na kile kiovu ambayo ilikuwa wajua hiki ni kibaya na waendelea nacho. Hautaishinda dhambi ukiwa katika sampuli hiyo. Mungu atakupatia nguvu. So mwanzo wa kushinda dhambi ni kusikia sauti ya Mungu. Anakuambia sasa, tenda lililo jema, si kwa mwili wako. Kwanza unafaa utambue kwa moyo wako, utambue nimeishi maisha mabaya, nimekuwa nikifanya maovu. Sasa ili niweze kushinda dhambi ni lazima nitambue haifai niendelee tena kwa haya maovu. Hauwezi shinda dhambi kama bado tamaa yako iko kwa usherati. Hauwezi kushinda dhambi. Mungu hawezi kupatia nguvu ya kushinda dhambi. Mungu hawezi kukupatia nguvu ya kushinda dhambi kama bado unaendelea kuishi kwa maisha yale yale ambayo ulianzia hapo na ukasikia neno, bado uko hapo na unasikia neno, bado unaendelea katika hayo maisha. Mungu hawezi kukupatia nguvu ya kushinda dhambi katika sampuli hiyo. Mungu anaangalia moyo kwanza. Ya pili anachunguza viuno vyako na vyangu. So moyo wako mpaka uwe tayari psychologically, physically, spiritually, mpaka uwe tayari kiroho, kwa mawazo, kwa moyo. Moses, mpaka uwe tayari. Nijue kweli nimeishi maisha machafu, siyataki tena, nafaa sasa kwa uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu nigeuke, nianze kufanya yale yaliyo mema. Si kwa nguvu zako, inafaa ije kwa moyo, willing heart, a willing heart. Moyo sasa wa kukubaliana. Hata ujaanza, hata usifanye chochote kwanza, lakini kwanza inafaa ujiulize, umekubaliana ndani ya moyo kwamba haufai kuendelea kuishi maisha yale machafu tena, haufai tena kuishi maisha maovu. Umekubaliana kwanza, kwa sababu Mungu hawezi kukupatia huzuni ya kiungu, hawezi kukupatia toba, hawezi kukupatia wokovu kama moyo wako umesettle. Niko na yule mwanamke, wacha niendelee naye kidogo. Niko na mimba hapa nimeipata, nataka nipange kuitoa. Niko na mganga, nataka niendelee tu naye hii mwaka, pengine mwaka hiyo nyingine. Mungu atakupatia nguvu. Mungu atakuita mnafiki na ataniita mnafiki na atakuacha hapo hapo. A willing heart. A willing heart. Hapo ndio mabadiliko yanaanza. Hapo ndio Mungu anakusongelea, anaanza kupatia nguvu ya kushinda hiyo dhambi, lakini anaangalia moyo wako maitia. Walevi wanaweza kuja 10 kwa crusade na mmoja abadilike, wengine 9 waendelee kwa ulevi wao. Kwa nini? Huyu mlevi mmoja amekuja na a willing heart. Mungu, siwezi kuacha hii dhambi, siwezi kuishinda, siwezi kuacha uovu, lakini Mungu nisaidie niiwache, siitaki. Mungu anasema nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. A willing heart. Karo, moyo unaotaka kubadilika, Mungu anaubadilisha. Naweza kusoma?
ukifanya lililo sawa,
Ukifanya lililo sawa, je, Kaini hautakubalika?
je, hutakubalika?
Mungu yuko tayari kumkubali Kaini.
Mungu yuko tayari kukukubali. Mungu yuko tayari kukubali mwenye dhambi yoyote wakati wote ule. Mungu anasema niko tayari kukukubali Kain. Lakini Kain, inafaa ujue kitu kimoja. Fanya lililo sawa kwa moyo. Hapa seme Mungu, ndani ya moyo nataka nifanye lile lililo sawa. Mungu anakupatia nguvu, unalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiangalia moyo wa Kain, Mungu akiongea na Kain anaangalia moyo wake. Anamwambia Kain, fanya lililo sawa. Kwa nini Mungu anamwambia Kain fanya lililo sawa? Mungu ashajua moyo wa Kain, ashajua Kain ako na chuki, Kain ako na wivu, Kain atamuua ndugu yake asipofanya lililo sawa. Kain, fanya lililo sawa. Kwa nini? Mungu anajua Kain kuna dhambi pale, na inafaa uishinde ile dhambi, lakini hautaishinda kama hujapokea moyo wa Mungu wa kutaka kufanya lililo sawa. Mungu akupatie nguvu ya kutenda lililo sawa. Wapendwa, hii ndio siri. Hii ndio siri. Umeishi maisha, pengine umetapanya mali yako, umelala na wanawake, umeishi maisha ya umalaya, umefanya uchafu wote. Mungu anakuambia tu kitu kimoja, ukifanya lililo sawa nitakukubali. Nitafanya vipi Mungu na sina uwezo? Mungu anataka kuona moyo wako. Moyo tu Mungu auone, moyo unaotaka kufanya sawa, hiyo tu inatosha. Moyo unaotaka kufanya sawa, hiyo inatosha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa rejelea tena huo mstari tafadhali.
Ukifanya lililo sawa,
Ukifanya lililo sawa, je, Kaini hautakubalika machoni pa Bwana?
je, hutakubalika? Lakini usipofanya lililo sawa,
Lakini Kaini, Mungu anamwambia Kaini, usipofanya lililo sawa,
dhambi inakuvizia mlangoni mwako.
dhambi inakuvizia. Mungu anaiona dhambi na mbali sana. Mungu anamwambia Kaini, usipofanya lililo sawa, then dhambi itakuvizia na dhambi itakukatiana. Haijawahi badilika. System ni the same, ni hivyo hivyo. Leo mtu akisikiza Injili, Mungu anamwambia ukitaka, ukifanya lililo sawa kwa moyo, Mungu kweli siwezi, nimeishi maisha maovu, lakini haya maisha siyataki tena. Kwa moyo hiyo Mungu anataka kuiona. Je, hiyo kwa moyo wako iko ukimtafuta Mungu Lydia? Hiyo iko kwa moyo wako? Hiyo ndio Mungu anataka kuiona. Maisha hiyo iko kwa moyo wako. Chunguza tu moyo wako sasa, je, hiyo iko? Niko katika toba kweli, lakini uko na hiyo tamanio, uko na hiyo desire party. Desire kwamba sitaki kurudi Misri, sitaki tena kurudi katika uovu, Mungu nisaidie. Hiyo desire ndio Mungu anataka kuona. Matamanio yako yako wapi? Matamanio yako Moses. Hiyo ndio Mungu anataka kuona. Wakati moyo wa mwanadamu mwenye dhambi 100%, moyo wake utakaposhift, utakapohama kutoka kwa dhambi zake, kutoka kwa uovu wake, hata katika fikra kwamba hayo maisha siyataki tena, hata ikiwa amelala aisi, Mungu nisaidie, haya maisha siyataki, afanye chochote, siyataki tena. Moyo wake ukishift kutoka kwa ulimwengu na tamaa za mwili, moyo ukisema sitaki tena, Mungu anauona, na Mungu anasema nitakuletea mtumishi. Nitakuletea mtumishi atakuhubiria neno, utahuzunika, nitakupa huzuni, nitakupatia toba, nguvu ya kugeuka kutoka kwa dhambi. Utazikiri, nitaziondoa, nitaziweka kwa Yesu, nitazihukumu, nitakupatia damu ya Yesu Kristo, nitakuosha na utakuwa msafi na utashinda dhambi.
Amina.
Lakini Mungu anaangalia moyo, a willing heart, moyo ambao uko tayari kugeuka, moyo ambao hautaki tena connection ya yale machafu umeyafanya, huo Mungu anaubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. So tuendelee tafadhali. Na kama sitakuwa na hiyo willing heart, Mungu anasema dhambi inakuvizia. Dhambi inakuvizia. Nisipotaka Mungu nisaidie, sitaki haya maisha. Niseme acha niendelee nayo kidogo. Mungu anasema dhambi inakuvizia. Mungu anasema dhambi inakuvizia. Nikiwa tena moyo kidogo tu wa kurudi kwa uovu, nasikia neno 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 neno, natubu natubu natubu, lakini moyo kidogo unataka kurudi kwa uovu. Mungu anakuambia dhambi inakuvizia. Na dhambi ikikuvizia, dhambi ilikuja na shetani, iko na nguvu na iko na mamlaka, itakuteka. Endelea.
Lakini Lakini usipofanya lililo sawa,
Lakini usipofanya lililo sawa, yani usipobadilisha moyo wako na akili zako kutoka kwa maovu, kutoka kwa maisha machafu, usipogeuza moyo wako na akili zako kusema haya maisha siyataki tena, usipofanya hivyo, nini inakuja?
dhambi inakuvizia mlangoni mwako,
Dhambi inakuvizia mlangoni mwako.
inakutamani wewe.
Dhambi inakutamani. Dhambi inasema nakutamani. Dhambi ikikutamani ni mali gani inakupeleka? Jehanamu. Hakuna mali dhambi itakupeleka paradiso. Dhambi haikupeleki kwa kifua cha Abrahamu. Mungu anasema usipotaka kubadilika, usipotaka kugeuka kutoka kwa uovu, dhambi inabisha kwa mlango wako. Ni sawa na mlango. Mlango ukiwa ndani, mgeni akianza kubisha, hayuko mbali, mgeni yuko wapi? Yuko mlangoni. Ni ufungue mlango aingie. Dhambi inafanya hivyo, na ikiingia dhambi inakutamani. Haibishi tu, dhambi haibishi tu. Haibishi tu. Dhambi inabisha na inakutamani. Sana sana wale wameingia katika uchafu. Umealikwa na mume na mwanamke wa mtu, umejipata pale, wewe uko wapi? Ni mlango gani? Mlango wa red, new Umealikwa hivi Itakuwa unabisha vipi? Itakuwa unabisha pole pole. Unabisha lako ukimtamani, muuzini, maisha machafu hayo. Hivyo hivyo mbwa na mfupa. Mbwa na mfupa. Ni hivyo hivyo. Na mtu ambaye ni msherati amefika kwa mlango wa yule ambaye anataka azini naye. Unafikiri atabisha pole pole. Atabisha haraka ni hapa. Lakini tamaa ikiwa imejaa ndani ya moyo, Mungu anasema usipogeuka kutoka kwa uovu katika moyo wako, anasema dhambi inakutamani. Dhambi inakubishia. Inabisha, atafungua saa ngapi huyu? Ukifungua tu haugeuki kwa uovu, dhambi inakukamata. Na utaua, utazini, utatukana, utaiba. Kwa nini? Ulipoonywa geuka kutoka kwa uovu. Fanya lililo jema haraka kabla dhambi haijabisha mlangoni na ikakuteka, ikakushinda. So ukiwa toba, kimbia kabisa katika dhambi. Mungu amekupatia nafasi ya kushinda pombe, ulevi, chuki, hasira. Kimbia kabisa kwa uwezo wa Mungu kupitia neno. Usipumzikie hapo. Kimbia kwa damu kwa uwezo wa Mungu na maandiko yake. Kwa neema, kwa rehema, kupitia imani Mungu atakuokoa. Tuendelee.
Basi Kaini akamwambia ndugu yake,
Basi Kaini akamwambia
Abeli, twende shambani.
ndugu yake Abeli, twende shambani.
Walipokuwa shambani, Kaini akamshambulia Abeli ndugu yake,
Walipokuwa shambani, Kaini akamshambulia Abeli ndugu yake.
akamuua.
Mpaka hapo ni sawa. Akamuua. Then ameanguka kwa dhambi gani? Ya mauaji. Alishinda dhambi ama dhambi ilimshinda Kaini? Unaonaje Pati? Dhambi ilimshinda Kaini. Mungu anamhubiria Kaini. Mungu anamhubiria Kaini. Anamhubiria, Mungu anamhubiria Kaini. Kaini, geuka. Kaini, badilisha mawazo yako na moyo wako. Kaini, tubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa kile kibaya na kufanya mema. Mungu anamhubiria Kaini injili ya toba. Kaini, tubu. Mungu anaona dhambi ya uuaji. Mungu anaona chuki kwa moyo wa Kaini. Mungu anamwambia Kaini, tubu. Mungu anaongelea, anaona dhambi gani katika moyo wako na wangu? Dhambi ya Adam inaonekana kwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi kuna dhambi ya Adam tangu tumboni ni mwenye dhambi. Na kuna yale maovu ambayo ameyafanya kinyume na amri za Mungu. Usiwe na miungu mengine, usichonge sanamu, usitaje jina la Mungu kwa ubatili, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Waheshimu wazazi, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani vyovyote vile vya jirani yako. Hizo zote umezifanya na umezivunja na nimezivunja. Mungu ananiambia dhambi inabisha mlangoni kwako. Dhambi inabisha mlangoni kwako. Anaambia unafaa uishinde. Inafaa ushinde. Naweza rejelea tena tafadhali mstari wa ili hiki ndio kichwa cha somo, mstari wa 7.
Tumai,
Ukifanya lililo sawa, je, utakubalika? Lakini usipofanya lililo sawa, dhambi inakuvizia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini inakupasa uishinde.
lakini nakupasa uishinde. So Mungu anaongea na Kaini, lakini Kaini dhambi inamshinda. Unafikiri ni kwa nini dhambi ilimshinda? Ni hiyo hiyo sababu ndio inafanya watu wengi leo washindwe na dhambi. Kwa nini Kaini dhambi ilimshinda? Kabla kwanza tuone utashinda vipi dhambi, lazima uone dhambi ilimshinda vipi Kaini. Na watu wangapi wameshindwa na dhambi leo? Kama kuna kitu ambacho kinasumbua ulimwengu ni dhambi. Si nje katika ulimwengu, si ndani ya makanisa, ni dhambi. Dada mmoja alikuwa msherati sana. Dada mmoja alikuwa msherati sana. Alikuwa ameolewa, alikuwa kwa uzinzi sana. Alikuwa na sauti nzuri, Mungu amembariki, lakini alikuwa ni mchafu sana. Siku moja akiwa kwa chumba chake amealika mchungaji. Kulikuwa na wachungaji wengi, watatu wawili hivi, akaalika mwingine. Sasa wakiwa katika shughuli wakasikia kuna bisho. Mchungaji akapanda juu juu akajificha. Dada akafungua mlango. Ah, salama salama. Kumbe ni diko ameingia. Mchungaji yuko juu, diko amefanya nini? Diko ameingia. Ah, salama, niko sawa, umekuja sawa. Wakiwa wanaendelea na diko, kukabishwa. Youth mmoja akawa pia amekuja. Naweza sema mwinjilisti. Ah, salama. Huyu akaingia chini, diko akaingia chini. Youth akaja, salama, akaongea. Wakiendelea na youth, mume wake akabisha sasa. Mume wake akaingia. Mchungaji yuko juu, diko yuko chini. Mwinjilisti sijui alikaa mahali kando hivi. So kuna watu wangapi kwa nyumba? Wanaume wangapi kwa nyumba? Wanne. Mume wake ameingia, pasta yuko juu, diko yuko chini, alafu kuna mwinjilisti. Huyu mke akaanza stori nyingi kwanza. Hakuna chumvi. Nimeona hakuna, anababaika. Bwana akamwambia, wewe nenda kamwambie pastor. Akasema hakuna maziwa. Bwana anambia wewe nenda umwambie pastor. Anajua ukienda kwa pastor mtaomba, alafu utapata suluhisho. Pastor akiwa kule juu anasikia hakuna chumvi, mwambie pastor. Hakuna maji, mwambie pastor. Pastor akasema, kwani? Pastor akasema hapana. Akashuka. Akamwambia wewe, mimi kwani nitaangalia haya yote? Si kuna diko chini. Diko niko huku chini. Mbona yeye asiangalie mambo mengine? Diko na chini chini akatoka. Diko anasema hapana, hapa tutasaidiana. Pia kuna mwinjilisti pale. Sio wote uko ni usherati. Ni kwa nini? Kwa sababu dhambi inashinda mpaka makanisa. Dhambi inashinda mpaka makanisa. Dhambi inashinda makanisani. So nje itakuwaje? Ni kwa nini dhambi inashinda? Ni vile vile Kaini alishindwa. Mungu anamhubiria toba lakini Kaini anashindwa. Ni kwa sababu watu hawana a willing heart ya kuondoka katika dhambi. A willing heart. Hiyo ndio inafanya ushinde. Nikiona mtu ameshindwa kwa dhambi leo, ukiona umeshindwa kwa dhambi ni kwa sababu hauna a willing heart, moyo wa kutaka kuiwacha. Hiyo tu. Moyo wa kutaka kutoka, hiyo tu. A willing heart. Hiyo ndio Mungu anaangalia. Watu hawana willing heart kwa sababu wanapenda dhambi, inapendeza. Mkate unaoibwa ni mtamu kuliko ule mkate unanunua. Maji ya kuibwa ni matamu kuliko ile maji unanunua. Ndio uzinzi na usherati unabobea. Si wachungaji, si madikon, si wainjilisti, wote wako katika usherati. Kwa nini? Je, wako na willing heart ya kwamba mimi sitaki tena maisha haya, nataka maisha matakatifu na sina uwezo, Mungu nisaidie. Watapewa maisha matakatifu. Watapewa maisha matakatifu. Sheria ya dhambi ni mbili. Anaambiwa abishe. Anaambiwa dhambi inabisha. Dhambi inabisha. So dhambi ikiwa inabisha, Patrick, inafaa ubishe sana kwa Mungu. Kama hautabisha kwa Mungu, dhambi itabisha maisha. Hiyo ndio sheria. Yesu anasema katika Mathayo Pia tunaangalia pia njia za kuishinda katika Mathayo 7. Mathayo 7 mstari wake ni wa 7.
Kitabu ni cha Mathayo 7 mstari wake wa 7. Ombeni nanyi mtapewa,
Yesu anasema ombeni, omba. Wataka maisha matakatifu, omba. Yesu anakuambia omba, Mungu atakupatia. Ni nini unataka?
tafuteni nanyi mtapata,
Tafuteni, tafuteni uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana nawe utapata. Yesu anasema hivyo.
bisheni nanyi mtafunguliwa mlango.
Bisha, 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 nawe mlango utafunguliwa. Mungu atakufungulia. So kuna mlango, mlango ni moyo. Mungu anamwambia Kaini, bisha. Nibishe kwa nini? Nitake kugeuka kutoka kwa uovu. Atake kugeuka. Usipobisha, Mungu akupatie maisha matakatifu, dhambi itabisha na itakutamani, itakuweka jehanamu. Hiyo ndio sharti. Hakuna mtu katikati, Lydia. Hakuna mtu katikati. Hauna muda. Miaka mwanadamu kuishi ni 70, akiishi sana ni 80. Sasa umekula ngapi? Umebaki na ngapi? Na nimebaki na ngapi? Niko na muda kweli? Na si lazima umalize hiyo. Si lazima nimalize hiyo. Katika 70 tayari umekula 30. Sasa umebaki na 40. Katika 70 tayari wengine wamekula 50, umebaki na 20. Kiongozi mmoja ingia atoke, mwingine aingie, umemaliza maisha yako. Wapendwa, hauna muda. Hauna muda na sina muda. Mimi nina miaka 40, nimekula ngapi kwa 70? Nimebakisha 30 na si lazima niishie 30. So ni hivyo hivyo, inafaa ujitafute. Unafaa ujitafute, inafaa nijitafute, nijue sheria ni moja. Nisipobisha Mungu anipatie haki na utakatifu, dhambi itabisha na itapeleka jehanamu. Sasa rejelea tena 7:7 Mathayo.
Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni, Yesu anasema omba, omba maisha masafi, omba utakatifu, omba haki ya Mungu. Yesu anakuambia utapewa. Kuna mwizi mmoja msalabani aliyekuwa na Yesu Kristo. Huyu mwizi aliomba. Aliomba, nikumbuke Yesu utakapoingia kwa ufalme wako. Aliomba. Aliomba maisha. Maombi mafupi sana. Yesu akamwambia leo, si kesho pasa. Yesu akamwambia leo hii nitakuwa na wewe paradiso. Mungu akubariki. Paradiso. Aliomba. Aliomba. Moyo unaotoka, maombi yakitoka kwa moyo kwamba Mungu mwesasi hataki, Yesu nikumbuke. Yesu anasema leo nitakuwa na wewe paradiso. Na aliingia paradiso pata. Aliingia. Na wakati watu wengi walikuwa huko katika sinagogi hawajaingia. Wengine walikuwa wasafi zaidi yake na hawajaingia. Kwa nini? A willing heart, moyo unaotaka kutoka kwa dhambi. Moyo unaotaka kutoka kwa dhambi, huo ndio mwanzo wa kushinda dhambi, moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa endelea.
Kwa kuwa kila aombaye hupewa,
Kwa kuwa kila aombaye hupewa,
naye kila atafutaye hupata,
naye kila anayetafuta, Yesu anasema anapata.
na kila abishaye hufunguliwa mlango.
Na kila anayebisha, bisha, kubisha ni kuomba, kubisha ni kusikia neno, kubisha ni kumwambia Mungu, nitenge na maisha machafu, niondolee uchafu kwa moyo, niondolee Mungu. Kila abisha, Mungu anasema atafanya nini?
Watafunguliwa.
Atafungua. Atafunguliwa nini? Mlango gani unafunguliwa? Wa paradiso. Mbinguni kuna mlango, mbinguni kuna geti. Jana pia kuna geti. Mungu anasema ukibisha atakufungulia lango la paradiso. Na hakuna kitu kichafu kinaingia katika hilo lango, lakini Mungu anasema bisha. Na usipobisha dhambi itabisha. Tumesoma. Mungu anamwambia Kaini, dhambi inakutamani, dhambi iko mlangoni, inabisha. Ikupeleke wapi? Jehanamu. So hiyo ndio kusudi la kwanza. Kain hakuweza kushinda dhambi, hakuwa na a willing heart, a willing heart. So kushinda dhambi, hatua ya kwanza lazima kwa uwezo wa Mungu, Lydia, uwe na a willing heart.
Moyo una wenye mapenzi, akili yenye mapenzi ya kutenda mema. Hiyo tu kwa moyo. Umeelewa Patrick? Hiyo tu. Hiyo ndio inaanza kuchange Moses. Hiyo ikipotea hakuna chochote kitabadilika. Hiyo ikipotea hakuna kitu utapokea kwa Mungu. Utasikiza mahubiri atabaki kwa kichwa, lakini moyo utakuwa uko transformed. Karo, tuko pamoja? So unafikiri ni njia gani Kain angeweza kushinda dhambi? Acha tuangalie kitabu cha Ufunuo 13. Ufunuo 13. Naweza soma mstari wa 8 tafadhali.
Kitabu ni cha Ufunuo 13 mstari wake wa 8. Nao watu wote waishio duniani
Nao watu wote waishio duniani watamwabudu huyo mnyama,
watamwabudu huyo mnyama, yaani wale wote ambao majina yao
yaani wale wote ambao majina yao
hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima
hayakuandikwa, wale wote ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo,
cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
cha mwana kondoo. Hapa tuwe makini, cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kuna mwana kondoo alichinjwa kabla ulimwengu kuumbwa. Elewa tafadhali. Tunaangalia jinsi ya kushinda dhambi. So Mungu anamwambia Kain, Kain, inafaa ushinde dhambi. Hatua ya kwanza Kain ni uwe na moyo wa kuacha kiovu na kutenda mema. Hatua ya pili ni Kain anafaa ajue. Wewe pia unafaa ujue. Wewe unafaa utambue kwamba kuna mwanakondoo alichinjwa, na inafaa uwe na imani tafadhali, imani maitia kwamba kabla wewe uumbwe, kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, ulimwengu ni mwanadamu, ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. So kabla wewe uumbwe, mwanakondoo alichinjwa. Kabla Adam aumbwe, kabla mtu wa kwanza kuumbwa, mwanakondoo alichinjwa. Huyu mwanakondoo ni nani? Yesu Kristo. Yesu alichinjwa maitia. Kabla Adam kuumbwa, sawa. Kabla Kain kuzaliwa, sawa. Kabla Kain kuzaliwa, mwanakondoo alichinjwa. So anafaa imani yake, imani ya Kain inafaa iwe kwa mwanakondoo aliyechinjwa. Natumai umeelewa. Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kain akikaa na babake ambaye ni Adam. Wazazi wa zamani walikuwa si kama wazazi wa siku hizi, na Mungu atusaidie. Wazazi wa zamani walikuwa wakikaa na watoto wao, walikuwa wanawafundisha historia ya Mungu, penye aliumba mbingu na nchi, zile siri zote za Mungu. Hiyo ndio ilikuwa elimu, na kujua kuandika na kusoma. Hiyo ilikuwa ni elimu tosha. Elimu ni kumjua Mungu na Yesu Kristo tosha. Hiyo ndio ilikuwa elimu, na pengine ya kinyumbani hapa kupika. Hiyo ndio ilikuwa elimu. So Adam akikaa na Kain, Adam akikaa na Kain alikuwa anamjuza Kain, unajua kuna mwanakondoo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla hata Mungu hajamuumba Adam, kabla Adam hajatoa Kain kwa viuno vyake. Adam anashiriki na mtoto wake, anamwambia kuna Mungu, kuna Mungu. Alimchinja mwanakondoo, waite usilale. Alimchinja mwanakondoo. Kain anafanya nini? Anasikia. Na mimi na wewe tuko hapa leo. Mimi na wewe tuko hapa leo, tunataka tuishinde dhambi. Yesu anaturegesha pale pale. Adam angetuhubiria vile vile alivyomhubiria mwanawe. Mungu angetuhubiria vile vile alivyomhubiria Kaini. Kuna mwanakondoo alichinjwa. Kwa nini mwanakondoo alichinjwa? Ni kwa sababu Mungu alimchinja mwanakondoo, aliona dhambi itaingia kwa mwanadamu, na mwanadamu atahitaji aishinde hiyo dhambi kupitia damu ya mwanakondoo. Ndio Mungu akamchinja mwanakondoo in advance. So wewe weka imani yako kwa damu ya mwanakondoo kwamba hii dhambi itashindwa kwa sababu mwanakondoo ndo alianza kuchinjwa, si dhambi ndio alianza kuingia.
Wewe na dhambi gani iliingia kwanza kwa moyo wako? Samani, damu ya Yesu Kristo na dhambi gani iliingia kwanza kwa moyo wako? Ya gani ilitumika? Samani, katika dhambi na katika damu ya Yesu Kristo gani ilikuja kwanza? Damu ya Yesu Kristo. Alichinjwa Yesu kabla kuumbwa ama katika misingi ya ulimwengu. Ulimwengu ni mwanadamu. So Yesu tayari amechinjwa, damu tayari iko, inangoja Kain, inangoja Adam aanguke, Kain aanguke, ifanye nini? Ioshwe. Na si lazima Kaini aanguke. Kaini akiamini damu ataoshwa, apate fellowship na Mungu, atashinda dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. So gani imekuja kwanza? Damu. Alafu ndio dhambi ikafanya nini kwa moyo wako? Ikafuata. Tumeelewa? So ukiwa na dhambi inafaa uamini damu ilikuja kwanza na iko na nguvu na iko na mamlaka na iko na uwezo wa kutoa dhambi ya Adam na kukubadilisha kutoka kwa tabia zote ambazo ni za uasi dhidi ya amri takatifu za Mungu. Ukiwa mlevi, ukiwa mzinzi, ukiwa msherati, ukiwa hujazaliwa mara ya pili uko na mbegu ya Adam, inafaa uamini licha kuwa niko na haya, siyataki haya, naamini Mungu nisaidie niondoke kwa uchafu na niweke imani kwamba damu ya Yesu Kristo iko na nguvu na ndio ilikuja kwanza na ina uwezo wa kukuosha na itakuosha. Na utaona kila siku maisha yako yanabadilika. Utaona tu maisha yako yanabadilika hivyo hivyo. Ni jambo la imani. Ni jambo la imani linafanyika papo polepole kwa moyo wako. Naweza rejelea tena tafadhali?
Nao watu wote waishio duniani watamwabudu huyo mnyama, yaani wale wote ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kiangalia waraka wa kwanza wa Petro, huyu mwanakondoo ni nani? Waraka wa kwanza wa Petro 1 unaweza anza 18.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18. Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa,
Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa
ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo
ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikiavyo kama fedha na dhahabu,
kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani
bali tulikombolewa, mlikombolewa, tunakombolewa kwa damu ya thamani, damu ya thamani ya Kristo, yule mwana-kondoo
ya Kristo, yule mwana-kondoo asiye na dosari wala doa,
asiye na dosari wala doa. Endelea.
yeye aliyechaguliwa kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu,
Yeye mwana-kondoo Yesu aliyechaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
lakini akadhihirishwa katika siku hizi za mwisho
lakini akadhihirishwa katika hizi siku za mwisho kwa ajili yetu.
kwa ajili yenu.
So hapo tunaona kwamba Yesu alichaguliwa na Mungu, kondoo msafi asiye na lawama, asiye na dosari. Waraka wa kwanza wa Petro 18 mpaka 20 tunaona hivyo. Alafu Ufunuo 13 mstari wake ni wa 8 tunaona Yesu anachinjwa. Hiyo tumeandika Yesu amechinjwa. So Yesu alichaguliwa kwa waraka wa kwanza wa Petro 1:18 mpaka 20. Yesu alichaguliwa. Ufunuo 13:8 Yesu akachinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. So Mungu anamhubiria Kaini. So Kaini alikuwa awe na hiyo imani. Mungu anataka uwe na hiyo imani. Mungu anataka uwe na hiyo imani kwamba mwanakondoo alichinjwa, ambaye ni Yesu Kristo asiye na lawama wala doa. Inamaanisha damu yake itakuosha bila lawama na itakuosha bila doa. Nafaa uwe na hiyo imani. Hakuwa na doa na akikuosha hutakuwa na doa.
Amen.
Hakuwa na lawama na akikuosha hatawacha lawama. Alikuwa mtakatifu, akikuosha na ni mtakatifu na atakuwa mtakatifu. Akikuosha utakuwa mtakatifu. Ni kama lori kubwa lipite mahali kuna mahindi, mahindi mingi. Likipita hayo mahindi yatabaki vile vile straight.
Yatabaki flat kwa sababu ni lori kubwa limepita. Influence, nguvu, force. Damu ya Yesu Kristo pia ni hivyo. Unaoshwa na damu takatifu, unaoshwa na damu yenye nguvu, unaoshwa na damu yenye mamlaka, unaoshwa na damu yenye ilitumika kuosha dhambi na kumshinda ibilisi shetani. Haitakuacha vile vile. Haitakuacha vile vile. So hiyo ndo Kain alikuwa eka imani. Kain alikuwa eka imani. Chuki iko kwa moyo ioshwe. Dhambi aliyoipokea kwa baba ambaye anaitwa Adamu iondolewe. Kain alikuwa angalie mwana-kondoo. Kain alikuwa aamini mwana-kondoo. Kain alikuwa ageuke kutoka kwa uovu, aike imani kwa mwana-kondoo aliyechinjwa, ambaye hata babake aliokoka kupitia mwana-kondoo ambaye alichinjwa kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So Kain kitu cha kwanza alikuwa angalie mbinguni. Samani, kitu cha kwanza ilikuwa badili moyo wake. Abadili moyo, atubu ule uovu ambaye ameweka kwa moyo. Sawa, auseme mbele za Mungu. Ambie Mungu kweli, Mungu naona. Mungu nilikuwa na chuki. Mungu sikufurahi venye ulikataa sadaka yangu. Kain alikuwa afanya hivyo. Mungu anambia, Kain, Abel ametoa nini, wewe umetoa nini? Asema kweli mimi nimetoa hivi, nilikuwa nafikiria hii nitakupendeza. Mungu anambia hapana, si hivyo. Mwana-kondoo nilimchinja kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu. Hiyo ndio pattern ya kuondolewa dhambi. Kain aseme, oh kweli Mungu, kweli Mungu, Moses, kweli Mungu, wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu Patrick. Amwambie Mungu, wewe ni mtakatifu. Sawa sawa Patrick. Kain amwambie Mungu, wewe ni mtakatifu. Nimeacha njia yangu, nataka nifanye njia yako. Kain alikuwa afanye hivyo. Alikuwa awe na fellowship na Mungu. So mwenye dhambi anafaa afanye nini? Anafaa aseme uovu wake wote. Lydia, uovu wote. Sema kile ambacho kinakushinda. Mungu niko na tamaa ya wanaume, niko na tamaa ya wanawake. Mungu nisaidie. Mungu nimefanya uchafu. Mwambie Mungu, hiyo ndio anataka kusikia kutoka kwako. A willing heart, moyo wa kusema na kuacha. So baada ya hiyo alikuwa aike imani sasa kwamba kuna mwanakondoo ambaye Mungu alimchinja. Acha turudi kwa Ufunuo 12 mstari wa 7. Bado tunaangalia hiyo damu ya mwanakondoo.
Kitabu ni cha Ufunuo 12 mstari wake wa 7. Basi palikuwa na vita mbinguni,
Mungu anasema palikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao.
Nalo joka pamoja na malaika zake likapigana. So kulikuwa na vita mbinguni. Joka, Ibilisi, Mikaeli na malaika za Mungu. Vita, vita, vita vikawa vinaendelea. Ya kuna msemo ambao huko kuna wanajeshi wanaitwa KDF wa Kenya, Kenya Defense Force. Wa Tanzania pengine wataitwa TDF.
JWT.
Okay. So wa Israel wanaitwa IDF, Israel Defense Force. So hii ni system ambayo imekuwa. So kuna jeshi la Mungu. La Mungu linaweza itwaje? GDF, God Defense Force. Ni neno tunalisema ili tukuelewe. So kuna kikosi cha Mungu. Hata tuseme tu kikosi cha Mungu GDF. Ni msemo nataka tuelewane wa kimwili. So jeshi la Mungu liko hapa na kuna jeshi la shetani DDF, Devil Defense Force. So hapa kuna DDF na hapa kuna GDF. So wanapigana, ni kama Kenya na Somalia. Wanapigana Kenya na Al-Shabaab Somalia. Wanapigana. Wakipigana nini inaendelea hapa? Silaha, si ndio? Ni silaha zinaendelea, ni vita vinaendelea, ni hivyo. So jeshi la Mungu liko hapa, Mikaeli na malaika zake na shetani na malaika zake. Vita vikali sana. Shuka kwa moyo wa Kaini. Kaini uko na vita. Mwenye dhambi uko na vita. Kaini uko na vita hapa. Kwa nini Mungu hajakubali sadaka yangu? Kwa nini Mungu amefanya hivi? Kaini uko na vita. Huyu Abel anapendelewa. Kaini uko na vita. Yuko na vita. Vita dhidi ya nani? Ibilisi, shetani. Na Mungu anamvuta Kaini. Mungu anamwambia uko na dhambi. Vita bado vinaendelea kwa moyo wa Kaini, na Mungu anamhubiria Kaini. Vita vinaendelea kwa mwenye dhambi Lydia.
Vita vinaendelea kwako, vita vinaendelea kwangu. Mungu ananivuta niondoke kwa uovu, na shetani ananivuta nikae kwa uovu. Umekuwa kwa toba, unaendelea, unaendelea, unaendelea. Miezi miwili au uko kwa uzinzi au uko kwa usherati, unaendelea vizuri. Mungu anaendelea kukusafisha kupitia neno. Unafikiri shetani anakaa na kuacha? Shetani hakai ndee, analeta mtihani. Mwanamke ambaye ulimtongoza miaka yako yote na alisema sitawahi kuolewa wala kukaa na wewe hata ulimwengu mzima, wanaume wote wafe, nibaki mimi na wewe kama Eve na Adam, nitajiua. Huyo mwanamke ndo anakupigia simu sasa, uko wapi Dani? Unashindwa, oh. Unasema mbingu imefunguka. Mbingu ya nani? Jehanamu ndio imefunguka. Unasema mbingu imefunguka. Unaweza kusema damu hata unashindwa, na huko unasema niko kwa toba. Niko kwa toba. Unafikiri utafanya nini? Hilo ni jaribu dogo. Miaka yote umemfuata msichana, hata unataka umuoe. Nakwambia siwezi. Afadhali nikibaki mimi na wewe, afadhali nijiue. Alafu leo ndo napiga simu. Hello baby. Nimekumiss. Na huku Mungu anakuambia tubu uzinzi na usherati. Utasema nini? Hivi ndio vita. Hivi ndio vita vilikuwa vinafanya nini? Vinaendelea. Hivi ndio vita Mungu anataka uone ni vita. So hivi vita vilikuwa mbinguni na pia duniani vinaendelea. Kwa moyo wa Kaini umekuwa, kwa moyo wa pia wanadamu ambao wanavutwa na Mungu atoke kwa dhambi. Hizo ndio vita. Umekuwa ukinunulia tu pombe, ukiwanunulia tukiwanunulia. Hujawahi nunuliwa? Ama mgoka hujawahi nunuliwa? Lakini umeingia kwa toba, waendelea na Mungu, wafurahi, nimewacha, nashukuru Bwana, waendelea. Hapo ndio unapata mtu ambaye hajawahi kukununulia, anakuambia wewe surprise leo. Surprise nini? Wewe njoo. Nani amekununulia pombe, amekununulia mgoka, kile ambacho unakitaka. Sasa hujawahi nunulia, kwambia leo nimeamua nikununulie. Si yeye, ni shetani, ni vita, bati, ni vita. So ndio hivyo Mungu anasema kulikuwa na vita mbinguni. Silaha gani ilitumika? Hao malaika walishinda dhambi na silaha gani? Hiyo silaha ndio Mungu anataka uitumie. Hiyo silaha ndio Kaini angeitumia. Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Vita vikienuka, malaika Mikaeli, malaika wa mbinguni wameka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa damu ya Yesu Kristo hao malaika wanapigana na ibilisi na watamshinda, na wakamshinda. Mtamshindaje huyo mwanamke? Mtashindaje hizi uraibu? Kaini angeshindaje uovu? Kaini angeshindaje uovu? Karo. Kaini angeshindaje uovu? Ni akumbuke atake kugeuka, na akumbuke kuna mwanakondoo alichinjwa, mwanakondoo alichinjwa ambaye ni Yesu Kristo. Na akumbuke hiyo damu ilimshinda shetani. Shetani akishindwa, dhambi inashindwa, kuzimu inashindwa, ziwa la moto linashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akishindwa, dhambi imeshindwa, maovu yameshindwa, kuzimu, ziwa la moto, mauti zimeshindwa, ikiwa shetani atashindwa. So ni silaha gani ilitumika? Tutarejelea tena 7 tukishuka.
Basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao.
Nalo joka pamoja na malaika zake wakapigana nalo.
Lakini joka na malaika zake wakashindwa.
Lakini joka ni Ibilisi na malaika zake wakashindwa.
Na hapakuwa tena na nafasi yao huko mbinguni.
Joka akashindwa, shetani akashindwa, na hakukuwa na nafasi mbinguni. Kaini angemshindaje shetani? Kaini angemshindaje shetani? Joka alishindwa mbinguni. Alishindwa na silaha gani? Unaweza soma 11.
Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo,
Nao wakamshinda Ibilisi shetani kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao.
na kwa neno La ushuhuda wao. Shetani alishindwa, na shetani akishindwa, kuzimu imeshindwa, ziwa la moto imeshindwa, dhambi inayokusumbua uliorithi, niliorithi inashindwa, maovu yanashindwa kwa damu ya mwana kondoo. Kaini angeshinda dhambi vipi? Kwa damu ya mwana kondoo. Wewe unafaa ushinde dhambi vipi? Kwa damu ya mwana kondoo. Hapo ndo kuna ushindi. Kwa neno la ushuhuda ni neno lako la imani kwa ile damu, kwamba naamini kwa hii damu uovu umeshindwa, naamini kwa hiyo damu hiyo dhambi imeshindwa, naamini kwa kuchinjwa kwa mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo na damu yake kumwagika na kumshinda Ibilisi, mimi nimeshinda. Hiyo ndio imani kwa damu, Patrick. Hivyo ndio Kain angeshinda. Angeshinda nini? Dhambi. Na hivyo ndio Mungu anataka wewe na mimi tushinde nini? Dhambi. Huo ndio mfano wa kwanza, angeangalia mbinguni. Alafu mfano wa pili angemwangalia babake. Kain alikuwa muangalie babake. Angalia babako ameshinda vipi dhambi. Kain alikuwa asome babake, tayari alikuwa ashamueleza. Tuangalie Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17. Babake alianguka kwa dhambi na akaingiza ulimwengu mzima kwa dhambi, Adam. Kain alikuwa asome, aregelee maisha ya babake. Sana sana huwa tunadharau. Kuna kitu kimoja nafaa uelewe. Sana sana huwa unaweza kuwa na kiburi kiasi cha kwamba hata udharau mipangilio ya wazazi wako. Si wa kimwili, naongea kuhusiana hata wazazi wako wa kiroho. Wale wazazi ambao Mungu anawatumia, wale wazazi ambao pia wako nyuma yetu Mungu aliwatumia, tunaweza kuwa na kiburi kiasi cha kwamba tuwadharau, na kumbe kuwadharau hatutaenda na njia zake, na ndio mwanzo wa kuanguka. Elisha angemdharau Elija, angepewa mara mbili nguvu za Elija. Gehazi alidharau Elisha. Hakupewa mara, angeomba mara mbili ya Elisha, angekuwa na mara mbili ya Elija na mara mbili ya Elisha, angekuwa na nne. Angekuwa na nguvu za Elija mara mbili na za Elisha mara mbili. Gehazi ndo angekuwa mkuu kabisa kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu nguvu za Elisha, za Elija ziko ndani yake na za Elisha ziko ndani yake, na kuna zile ambazo Mungu amempatia, angekuwa juu kabisa. Lakini alidharau Elisha, na alipomdharau Elisha alipata nini? Ukoma, laana. Aliingiwa na tamaa, akalaniwa, akapata ukoma. Kaini alipata ukoma, ukoma wa kiroho. Dhambi itakushinda, dhambi ilimshinda. Wewe utapata nini? Mimi nitapata nini? So wazazi wa kiroho ni neno la Mungu pia. Mitume walishinda vipi dhambi? Waliishi maisha gani? Walihubiri toba vipi? Na mimi na wewe tunafuata vipi? Wazazi wa kiroho ni wale Mungu ameweka mbele yako wakuhubirie neno. Ulisikia kutoka kwa maandiko, ulifanyie kazi. So Kaini alikuwa mwangalie babake. Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17, babake alishinda dhambi.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa 16.
Mwanzo 2:16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia,
uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani,
Mungu akamwambia Adam, Adam uko huru kula matunda yote ya miti ya bustani,
lakini kama usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya,
Mungu akamwambia Abel, akamwambia Adam, usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
kwa maana siku utakapokula,
siku utakapokula kutoka kwa matunda ya huyo mti,
kwa maana siku utakapokula matunda yake,
kwa maana siku utakapokula matunda yake, Mungu akamwambia Adam, hakika Adam utakufa.
hakika utakufa.
Uhusiano wa Mungu na Adam utakuwa hauko tena. Adam atakuwa na dhambi itaingia katika moyo wake, na Adam akizaa watoto watakufa na dhambi. Mstari wa angalia 3, 6 na 7, wakala. Yaani Adam akatenda dhambi. Hivi ndio Kain alikuwa asome. Asome mbinguni dhambi ilishindwa vipi? Asome babake alishinda vipi dhambi? Adam akaanguka kwa dhambi. Mstari wa 3, samani 3 mstari wa 6 na 7.
Mwanzo 3 mstari wake wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula,
Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti ule ulikuwa zuri kwa chakula,
na La kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima.
Na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima.
Basi akachuma katika matunda yake
Basi akachuma, mama tuko pamoja. Basi akachuma kutoka kwa matunda yake, mwanamke akala,
akala, pia akampa mumewe.
mwanamke akampa mumewe. Mungu alimwambia Adam, usile, ukila utakufa, ukila utaingia kwa dhambi. Mungu alimwambia Adam, usile, hiyo ni amri. Mwanamke tayari akala, akamletea mumewe. Mumewe akafanya nini?
Basi akachuma katika matunda yake akala,
Basi akachuna mkewe akala,
pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
akampelekea mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye mume wake pia akala.
Ndipo macho yao wote wawili yakafunguliwa,
Ndipo macho yao wote wawili yakafunguliwa,
wakajiona kwamba walikuwa uchi.
wakajiona kwamba walikuwa uchi,
Hivyo wakashona majani ya mti wakajifunika.
wakashona majani. Hivi ndio watu jaribu kufanya kama Kaini, wajaribu kutafuta sababu ya kufinika uchi wako, wakachukua majani wakaanza kufinika uchi wao, badala watoe majani waseme Mungu tumekosa, Mungu tuhurumie. So hivi ndio Adam alianguka. So Kain alikuwa anajua. Kain alikuwa anajua babake alianguka kwa dhambi, na alikuwa ajifunze vipi babangu alishinda dhambi, alafu yeye apokee huo moyo ashinde dhambi. Hakutaka kujifunza Kain. So Adam alipoanguka kwa dhambi, Mungu alimfuata Adam. Unaweza soma 21.
Bwana akawatengenezea Adamu na mkewe
Bwana akawatengezea. Hivi ndio Adam alishinda dhambi. Bwana akamtengezea Adam babake Kaini na mkewe mamake Eve, mamake Kaini,
mavazi ya ngozi
mavazi ya ngozi akawavika.
akawavika.
Kwa vika inamaanisha uchi wao umefinikwa na ngozi. Ngozi inatoka wapi? Ngozi inatoka kwa mnyama. Ni mnyama gani Mungu alisema watolewe kama sadaka ya dhambi? Wanyama wasafi, mbuzi, fahali, kondoo. Hawa ni baadhi ya wale wanyama ambao ni wasafi. So Mungu akienda kuchinja, amchinje mwingine. Tumeona katika Ufunuo 13 mstari wa 8, tumeona katika waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18. Mwanakondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ni Yesu Kristo. So Mungu anachukua kazi ya Yesu Kristo, mwanakondoo anamchinja, anamfinika Adam na anamfinika Eve. Dhambi yao inastiriwa, makosa yao yanastiriwa, damu inamwagika, dhambi zao mbele za Bwana zinaoshwa, wanakuwa wasafi. Kaini alikuwa afikirie hivyo, aende akachukue mwanakondoo, aende akachukue mwanakondoo. Hivyo ndio Mungu alikuwa anamtuma Kaini, anaambia Kaini, tubu dhambi, nenda kwa mwanakondoo. Kaini alikuwa ajifunze kwa Abel. Abel alijifunza kwa babake. Abel alijifunza kwa Mungu. Mungu aliyechinja mwanakondoo, Abel akachinja. Mungu aliyemchinja babake kondoo, Kaini aliona kwa baba samani. Abel pia aliona, lakini Abel akaenda kufanya, Kaini hakufanya. Wewe jinsi unashinda dhambi. Rudi kwa neno la Mungu, angalia Mungu alianza kufanya nini. So alikuwa ajifunze pia kwa Abel 4 mstari wa 2, Mwanzo 4:2.
Baadaye akamzaa Abeli ndugu yake.
Baadaye akamzaa Abeli ndugu yake.
Basi Abeli akawa mfugaji na Kaini akawa mkulima.
Abeli akawa mfugaji, Kaini akawa mkulima.
Baada ya muda, Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba
Baada ya muda, Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana.
kama sadaka kwa Bwana. Lakini Abeli akaleta fungu nono
Lakini Abeli akaleta fungu nono
kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake.
kutoka baadhi
Ya wazaliwa wa kwanza wa fungu.
ya wazaliwa wa kwanza ya fungu,
Kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza
kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza kwa mifugo alitoa mfugo wake,
wa mifugo yake. Bwana akamkubali.
Bwana akamkubali. So Abel alitoa nini? Abel alitoa mfugo. Abel alitoa mfugo. So Kain alikuwa aende akatoe mfugo kama venye Mungu alivyochinja mfugo.
So natumai waona kwa nini Kain alishindwa na dhambi. Kwanza hakupata toba, hakukiri uovu wake. Pili, hakutazama Mungu alichinja nini mbinguni, hakutazama damu ya Yesu Kristo ilimshinda shetani, hakutazama babake alipoanguka kwa dhambi, Mungu alichukua mwana kondoo, Mungu alichukua mnyama akamchinja, akamfunika babake. Babake akaokoka, ndugu yake mdogo akaanguka pia kwa dhambi, kwa sababu akizaliwa na Adam ni wenye dhambi. Ndugu yake mdogo akakumbuka baba alifanya nini, Mungu alifanya nini, akafanya hivyo hivyo, ndugu yake akaokoka. Hatunasoma, lakini Waibrania inamshuhudia Kain, samani Abel. Waibrania 11 mstari wa 4 inashuhudia kwamba Abel alitoa sadaka iliyo safi kwa imani. Asante. Kwa imani Abel alitoa sadaka na ikakubalika. Kwa nini? Ndani ya sadaka ya Abel kulikuwa na mauti karo, kulikuwa na damu. Damu ndio inaondoa dhambi, damu ndio inafuta dhambi zako zote ya moyo na ile umetenda kinyume na amri za Mungu. Damu ndio inapiga shetani, inaweka chini. Shetani akiwekwa chini na damu, dhambi imewekwa chini pati, uovu umewekwa chini, uasi umewekwa chini, magonjwa yamewekwa chini kwa damu, imani kwa damu. Ukifika unaweza kusoma Waibrania, yule amefika anaweza kusoma. Nataka tuangalie sadaka inarudi kwako, inarudi kwangu. Waibrania 11 naweza anza mstari wa 4 natumai.
Waibrania 11 mstari wake wa 4. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini.
Kwa imani Abeli alimtolea Mungu sadaka bora. Kwa imani alitoa sadaka bora. So lazima uende kwa huyu Yesu Kristo kwa imani. Yeye ndiyo sadaka. Mungu anataka utoe sadaka ambaye ni Yesu Kristo kwa imani kutoka kwa moyo wako. Kivipi? Kwa kuamini damu yake, kwa kugeuka kutoka kwa uovu. Kwa imani.
Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki. Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka zake.
Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka za Abel.
Kwa imani bado ananena ingawa amekufa.
Kwa imani bado ananena ingawa amekufa. So kwa imani alihesabiwa haki. Then Mungu anataka nifuate hiyo njia. Mungu anataka ufuate hiyo njia. So mwanadamu akizaliwa anazaliwa mwenye dhambi. Mimi na wewe sasa ni wenye dhambi. Patrick, tukizaliwa tunazaliwa wenye dhambi. So kuna kitu pia unafaa uangalie, kitu ambacho kitakufanya kabla tujaenda sana, kitu ambacho kitakufanya ushinde mama, kitu ambacho kitakufanya ushinde ni Yesu anakuombea. Hiyo inafaa ujue Yesu anakuombea. Yesu anakuombea. Lakini licha ya kuwa Yesu anakuombea, wewe unafanya nini? So tutakuwa na imani kwamba utashinda dhambi kwa sababu Yesu anafanya nini? Anakuombea. Lakini Yesu anakuombea na umekaa. Yesu anakuombea. Yesu anakuombea. Ukiwa na imani kwamba Yesu ananiombea nishinde dhambi, Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Yesu anakuombea Moses. So hufai kuvunjika moyo, inafaa uwe na moyo na umoyo kusongeze zaidi, kwa sababu Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu akikuombea. Akikuombea ushinde nini? Yeye ushinde dhambi. Na wewe unafaa ufanye nini? Unaweza kuangalia waraka wa kwanza kwa Yohana. Tutashindaje dhambi? Hii ni mojawapo ya tumaini, tumaini yako na tumaini yangu. Unaweza kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa kwanza. Watoto wangu wapendwa, nawaandikia haya ili msitende dhambi. Lakini kama mtu yeyote akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, ndiye Yesu Kristo mwenye haki.
Ya, kama mtu akitenda dhambi,
Mwombezi kwa Baba,
Tunaye mwombezi kwa Baba.
ndiye Yesu Kristo mwenye haki.
Tunaye mwombezi kwa Baba. Yesu anaombea watakatifu, na pia kwa sababu alifia wenye dhambi. Alifia wenye dhambi. Mwenye dhambi ambaye amesikia sauti ya Mungu, alafu analeta moyo wake kwa Yesu Kristo. Kama mwizi msalabani alikuwa mwenye dhambi. Mary Magdalene alikuwa mwenye dhambi. Lakini mwenye dhambi aina gani? Wanaleta mioyo yao kwa Yesu Kristo. Kuna mwanamke alikuwa anafanya umalaya, alikuja miguuni pa Yesu akaanza kulia akiosha miguu ya Yesu na machozi yake. Yesu akamwambia nenda, mimi sikuombea wewe ni mwenye dhambi. Yesu alikuja kwa wenye dhambi awapatie toba. So tumaini ni kwamba Yesu anakuombea kwa Baba. Ukiwa hapa duniani unajua nitashinda dhambi kwa sababu Yesu ananiombea. Alafu niko tayari kutii yale Yesu alinifanyia na alikufanyia, na utashinda. Yesu akuombei jehanamu. Yesu akuombei jehanamu. Then kwa nini niwe na mawazo tu? Mimi naona nikifa naingia jehanamu. Kwa nini uwe na mawazo hayo? Ondoa hayo mawazo. Jua Yesu ananiombea na ni lazima kwa uwezo wa Mungu nishinde dhambi, kwa sababu Yesu anakuombea pati. Maombi yako na ya Yesu, ya nani yako na nguvu zaidi? Ya Yesu. Maombi yako na ya Yesu, ya nani yako karibu na Mungu zaidi? Yesu. Eka imani basi kwa maombi ya Yesu Kristo, hata kama uko na wasiwasi na yako. Basi tuko na wasiwasi na yetu, sawa. Tuwe na wasiwasi pia na maombi ya Yesu Kristo mbinguni. Haiwezekani. Okay, niko na wasiwasi kidogo na maombi yangu, sawa. Basi kuwa na imani na maombi ya Yesu Kristo ambayo anaomba mkono wa kuume wa Baba ili wewe na mimi tushinde dhambi. Sema, kwa hiyo maombi ya Yesu Kristo nitaishinda dhambi. Kwa hiyo maombi ya Yesu Kristo nitashinda dhambi. Hata kama yangu yana unyonge polepole, aamini ya Yesu Kristo basi na yatashinda. So mwanadamu ni mwenye dhambi tangu asili. Zaburi 51 mstari wa 5. Mimi na wewe ni wenye dhambi na Mungu anatuambia inatupasa tushinde dhambi. Kaini alishindwa ni kwa sababu hakusikia sauti ya Mungu. So mimi na wewe ni wenye dhambi, nafaa ufahamu hivyo. Wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Tunaweza kusoma
Kitabu ni cha Zaburi 51 mstari wake wa 5.
Zaburi 51 mstari wake ni wa 5.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi na wewe sote, ulimwengu mzima ulizaliwa mwenye dhambi.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Mwenye dhambi tangu mimba yako ilipoingia. Tangu wewe na mimi tulipoingia kwa mama, sote tumefanyika wenye dhambi. Na Mungu anatuambia tunapasa tuishinde dhambi hiyo. Mungu anakupatia amri pati. Mungu anakuambia lazima Moses ushinde hiyo dhambi. Maana yake iko kwa moyo. Tangu uzaliwe hujatenda, tayari iko kwa moyo. Mungu anakuambia unafaa ushinde. Na kuna yale maovu umefanya. Dhambi iko hapo na kuna yale umefanya mwenyewe. Marko 7:21. Wewe mwenyewe umeiba, si Adam tena sasa, ni wewe umeiba kupitia ile dhambi ambayo imekuinfluence. Marko 7:21 mpaka 23.
Kitabu ni cha Marko 7 mstari wake wa 21. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu, Mungu anasema kila kinatoka kwa mioyo yetu ni nini?
kutoka mawazo mabaya,
Mawazo mabaya yanatoka kwa moyo ulio na dhambi.
uasherati,
Mungu anasema uasherati unatoka kwa moyo, wivi, uuaji unatoka kwa moyo, uzinzi unatoka kwa moyo, tamaa mbaya, uovu unafaa ushinde na unatoka kwa moyo wako na wangu, udanganyifu unatoka kwa moyo wako na wangu na unafaa ushinde, ufisadi unatoka kwa moyo wako na wangu na tunafaa tuzishinde, wivu unatoka kwa moyo na unafaa ushinde, matukano, matusi yanatoka kwa moyo ndani ya hiyo dhambi na tunafaa tushinde, kiburi kinatoka kwa moyo na unafaa ushinde, nafaa nishinde, upumbavu unatoka kwa moyo, mzaa unatoka kwa moyo na tunafaa tushinde.
wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Maovu haya
Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu.
kutoka ndani ya mtu, hayo ndiyo yamtiayo mtu najisi.
Maovu hayo ndio yanafanya wewe mchafu, yanafanya mimi niwe mchafu. Na Mungu anasema Karo, maovu haya yote na hiyo dhambi iko kwa moyo, Mungu anataka ushinde. Patrick, hatuna sababu, kuna amri umepewa. Hauna sababu, uko na amri umepewa, unaambiwa ni lazima ushinde dhambi ama dhambi ikushinde. So ni njia gani utashinda hilo dhambi? Hatua ya kwanza, Mungu alikwambia na alimwambia Kain anafaa geuke kutoka kwa mawazo mabaya, awe na moyo wa kukaa katika njia sawa, awe na moyo wa kukaa katika njia za kiungu. Hiyo ndio hatua ya kwanza, a willing heart, a repentant heart, moyo ambao unageuka kutoka kwa uovu. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Kutubu ni nini? Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Hii ndio hatua ya kwanza. Unaweza kusoma Ezekieli 18 mstari wa 30. Hivi ndio tunashinda dhambi. Hatua ya kwanza ni kutubu. Tumetambua dhambi tulivyoirithi, tumetambua dhambi ya maovu tulivyotenda, tumetambua sasa tufanye nini? Mungu anasema hatua ya kwanza ni ugeuke kutoka kwa hizo dhambi, utubu. Naweza soma
Ezekieli 18 mstari wa 30.
Ezekieli 18:30.
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli,
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
nitawahukumu. Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni,
Mungu anakuambia tubu. Mungu anamwambia Kaini tubu. Mungu anakuambia leo tubu. Hatua zako na zangu zisifanane na Kaini. Usifanane na Kaini. Mungu anakuambia tubu. Nifanye nini?
geukeni kutoka makosa yenu yote,
Geukeni kutoka makosa yako yote. Hiyo ndio toba.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Hiyo ndio toba. Dhambi ni kwa anguko la Kaini, kwa sababu Kaini hakugeuka kutoka kwa makosa yake, hakutubu. Lakini Kaini angetubu, dhambi angeishinda. Mimi niko kwa kiatu cha Kaini leo. Mali Kaini alikuwa, wewe uko hapo leo Lidia. Mungu anakuambia tubu. Patrick, Mungu anakuambia tubu. Geuka kutoka kwa maovu yako yote. Hauna nguvu. Hii nguvu ya kutubu itatoka wapi? Hauna nguvu ya kutupilia mbali. Kaini hakuwa na nguvu ya kutupilia mbali huo uovu. Lakini Mungu alikuwa hataki Kain, elewa hapa tafadhali. Mungu alikuwa hataki Kain atumie nguvu zake kushinda nini? Dhambi. Mungu alikuwa anataka kuona moyo wa Kain uko tayari kugeuka kutoka kwa uovu. Moyo kusema Mungu nimekubali, haya maisha siyataki. Hiyo ndio Mungu alikuwa anatafuta ndani ya moyo wa Kaini. Mungu akufungii mzigo mzito ambao huwezi kubeba. Akikwambia kwamba geuka, wacha makosa yako, anataka uone umekubaliana naye. Ukikubaliana naye anakupatia nguvu ya kuzitupilia mbali. Mstari wa 31, Ezekieli 18:31.
Tupilieni mbali makosa yenu yote.
Mungu anakuambia tupilia mbali makosa yako yote, tupilia mbali. Mungu anataka nini? Anataka kuona moyo wako. Je, moyo wako uko tayari kusema haya makosa nimeyatenda, Mungu siyataki tena? Hiyo unaweza kufanya hata kama unalala. Huu ni uamuzi ambao unaweza kufanya hata kama unatembea. Yule mwizi alikuwa amefungwa mikono, hakutenda, alikubali kwa moyo kwamba maisha nimeishi ni maovu na hapa nahukumiwa kwa ajili ya uovu wangu. Yesu nikumbuke. Moyo wake ulibadilika. Mungu anataka kuona moyo wako unataka kutupilia mbali mambo ya ulimwengu, wanaume, wanawake, starehe, hizo zote Mungu anakuambia tupa mbali. Mungu siwezi. Hakwambii utupe mbali kwa uwezo wako, anakwambia kwa moyo wako uko tayari kutupilia mbali, umekubali. Ukisema Mungu kweli kwa moyo nimekubali kwa saa maisha, Mungu anakupatia nguvu ya kutoka kwa hiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ni zake. Nguvu ni zake. Hakuna mwanadamu, hakuna pasta, mwinjilisti tangu ulimwengu uanze mpaka ulimwengu utakapoisha atatoka kwa dhambi kwa nguvu zake mwenyewe.
Hakuna mtu anaweza kutubu kwa kutoka kwa dhambi zake mwenyewe. Alikuwa na willing heart. Mungu, haya maisha siyataki tena. Mungu anampatia nguvu. Toba ni zawadi, unafaa utambue. Toba ni zawadi Mungu anakupatia. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 18. Hii nguvu ya kutoka kwa dhambi, Mungu alikuwa tayari kumpatia Kaini nguvu ya kutoka kwa uovu. Kaini angeua kama angetubu, angeua, angekubali kwa moyo, Mungu nisaidie nifanye lile jema. Mungu angemsaidia Kaini. Toba ni zawadi. So mwenye dhambi anafaa elewe, mtakatifu anafaa elewe toba ni zawadi. Patrick, nguvu ya kutoka mahali Mungu amekufikisha Moses, Patrick, Lydia, Maithia, Karo na wengine, Faraja, wengine ambao wako Tanzania na sehemu zingine ambazo wanasikia mahali Mungu amekufikisha kwa kugeuka kwa uovu, hiyo ni nguvu yake. Hiyo ni nguvu yake. Naweza soma tafadhali Matendo ya Mitume 11:18.
Matendo ya Mitume 11 mstari wa 18.
Hatuko mbali kumaliza.
Waliposikia haya
Waliposikia haya
hawakuwa na la kupinga zaidi,
hawakuwa na la kupinga zaidi,
nao wakamwadhimisha Mungu akisema,
nao wakamwadhimisha Mungu akisema, basi
basi Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba
Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba
iletayo uzima wa milele.
iletayo uzima wa milele. Mungu ndo anakupatia toba. Mungu anakupatia kugeuka kutoka kwa dhambi na kuzitupilia mbali. So unafaa uweke tu imani kwa Mungu. Kaini alikuwa tu asuke chini, aambie Mungu, ndani ya moyo wangu nataka kufanya lile jema, sitaki baya. Mungu ampatie nguvu ya kutupilia mbali kile kibaya na nguvu ya kutenda kile kema. So hivyo ndo Mungu anakuambia hivyo. Hiyo moyo iko ndani yako. Nimeacha uovu wiki, naona uovu. Mgokaa unukia vizuri. Mungu anasema wewe bado unapenda mgokaa. Patrick, Mungu anasema wewe bado unapenda mgokaa. Umeacha miezi, umeendelea vizuri, unapita kwa kibanda cha pombe mahali ulikuwa unakunywa, unasema sinywi, nachungulia, lakini wachungulia nini kama hutaki kunywa? Eti nilikuwa na au nichungulia kina maisha bado kuna moyo wa kurudi. Mungu anasema Mungu anataka discipline. Mungu sitaki na sitaki. Hata njia ile pale ndio ilikuwa sasa napita hii. Mungu anasema kuna toba pale kwa Mungu. Maana yake ametupilia mbali mpaka kibanda. Huo ndio moyo Mungu anatafuta wapendwa. Huo ndio moyo Mungu anatafuta. Huyu mwanamke alikuwa tunashikana shikana naye hatujaoana. Namba yake futa. Kijana namba yake futa. Mwambie njoo, hata njoo kwa ushirika sasa. Kikusumbua sana njoo kwa ushirika. Hapa ndo anasikia neno. Na yeye pia Mungu amzungumzie. Mwambie ndio njia. Tukae kwa toba, tuokolewe, tuoane. Ama kama tuko serious, twende kwa wazazi tuoane, tuendelee na toba. Huo ndio moyo Mungu anatafuta pati. Sio kutosheka katika uzinzi, si kutosheka katika dhambi. So Mungu anakupatia nguvu, lakini wakati gani? Wakati ndani ya moyo wako ume make decision. Decision gani? Mungu sitaki tena ya maisha kama. Then Mungu anakupatia. Tumeona Mungu akupatia watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni sisi. Watu ambao hatujatoka kwa viuno vya Abraham ni sisi. Tukipewa toba, Mungu anakupatia toba kugeuka kutoka kwa uovu wako na wangu. Naona. Ya kuna watu wengine wameokolewa wanarudi kwa mahali walikuwa wanakunywa pombe, wanarudi na Biblia. Mpaka yule mama mwenye pombe anasema, ni nini inaendelea? Wewe alikuwa mlevi kweli? Anasema Yesu kweli yuko. Ndani ya moyo wake anasema Yesu yuko. Licha ya kuwa anauza pombe, lakini kuna yule customer ambaye alikuwa sugu. Anashindwa alitokaje huyu kwa hapa kwa hii nini yake. Na wewe na uchafu katika hiyo pombe ndio uje tena. Lakini anasema wewe na anahubiri injili. Anasema ndani ya moyo wake Yesu yuko, lakini hata kuambia direct. Hata ambia customer wale wengine Yesu yuko, maana yake ni shetani. Lakini Yesu yuko kwako na yuko kwangu. Yesu alikuwa kwa mitume, alikuwa kwa watu wa mataifa. Atakosaje kwa maisha yako? Yuko. So paka upokee imani, Yesu utanibadilisha, Mungu nibadilishe. Mungu nibadilishe. Na Mungu atakubadilisha. Toba ni zawadi. Hatua ya pili ni kukiri, kusema kile kiovu umefanya. Moyo ukishageuka utasema, kusema, kutamka yale umeyafanya. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake ni wa 9. Hatua ya pili karo ni kusema. Sema kile kiovu umekifanya.
Mungu, sikuheshimu wazazi, nisamehe. Mungu, nilikuwa na chuki, nihurumie, nisamehe. Mungu, nimetoa mimba, nisamehe. Mungu, nimekosana, nimetukana, sijaheshimu mamlaka, nimeheshimu maisha ya kuasi, nimevunja amri zako, nimeiba, nimedanganya, nimeshawishi mimba itolewe. Mungu nisamehe. Hakuna kitu ambacho Mungu hajui ambacho amekifanya, hata kwa mawazo anajua yote, anangoja ugeuke kwa moyo na ukiseme, akupatie nguvu na akusamehe. Hiyo ndio Mungu anangoja kwa mwenye dhambi. Mwenda nikisema hii Mungu atanichukia. Mungu tayari alikuchukia kitambo sana. Ulipoingia kwa dhambi alikuchukia, lakini alikupenda kitambo sana, hata kabla uumwe ndo akamchinja Yesu. Regea katika pendo la Mungu. Anachukia dhambi lakini anakupenda. Dhambi ndio haitaki kwa maisha yako na moyo wako, lakini anakupenda. Baba wanataka sikie sauti ya mtoto wake akikosa. Si ati kwa maana haizi msamehe. Jana kuna watoto fulani hapo tunakaa nao wameishi maisha machafu sana ya uzinzi. Melala na wanaume na wako shule. Waongo. Wameachwa kwa kipindi kirefu sana. Dadangu mmoja ambaye anawasomesha akaja kwa mkutano. Akaita mkutano, wako na simu ameficha. Kawa na uongo mwingi sana. Dada akachukua mshipi, aliwatandika karibu masaa 3. Aliwachapa mpaka wapita njia wanasema imetosha. Walitandikwa. Kwa nini alikuwa anawachapa sana? Ni kwa sababu walikuwa wanadanganya hii. Alafu ukweli unajulikana hapo hapo. Wanadanganya hii. Hii namba ya nani ya kijana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Inapigwa hiyo simu. Kumbe si hivyo, wanatandikwa tena. Wanadanganya hii. Inapatikana hapo ni uongo, wanatandikwa tena. Ni kwa sababu ya uongo wao walichapwa masaa 3 na wanatandikwa tu. Na kwa nini walikuwa wanachapwa? Ni kwa sababu walikuwa wanatumia uongo huu, wanaweka hii, wanadanganya kudanganya, na wanaume wanalala nao. Aenda shule Saturday, kumbe haendi shule, aenda kulala na mwanaume na yuko form 4. Na shida ni anadanganya. Na ukweli unajulikana hapo hapo, anatandikwa, anaambiwa wengine hii. Badala anasema ukweli, anadanganya, ukweli unaletwa wazi, anatandikwa tena masaa 3. Mpaka jirani neighbor ndio ilibidi aje kwa nguvu abishe mlango. Fungueni geti sasa. Masaa 3. Hata mimi nilikuwa na moyo niingililie hapa. Lakini yule ambaye anawasomesha yuko juu kweli. Na ana yake watu ni waongo kiasi kwamba naweza ona nizuie, kumbe nazuia uongo ndani, Mungu hajaumaliza. Ilibidi niende kwa magoti chini, na Mungu pia asinihesabie dhambi kwa kutozuia kichapo kisiende sana. Kwa kuwa napiga magoti naomba, nasikia jirani anagonga. Nasema Mungu asante. Kumbe hiyo ndio Mungu alikuwa anataka, ikazuiwa. Kama usiwachape sana, sasa imetosha. Watoto wakazuiwa. Akaongelesha pia akasema kama basi mtaendelea hivi tutawapeleka katika mahali kwengine watoto wanapigwa vizuri watalia. Hakuna machozi kwa watoto wao. Yaani hakuna hata huzuni, hata jirani alishangaa. Alikuwa ameingia na hasira jirani, lakini akiangalia watoto ni anashindwa, yaani mnapigwa hivi na hakuna chochote kinafanyika. Mpaka jirani akawageukia tena. Kama tuwapeleka mahali mtandikwe viwili vitatu, mtarudi kwa line. Kwa nini? Uongo. So wazazi wanataka ukweli kwa watoto wao. Hivyo hivyo Mungu anataka ukweli kwa wewe. Anataka ukweli kwako na kwangu. So ukianza danganya danganya Mungu na anajua Mungu anaendelea kukuchapa. Hakupi toba. Nini lilitokea tena? Baada ya kupigwa masaa 3, jirani akaenda, kijana mmoja akaja pia. Ukweli ulikuwa unaendelea kutafutwa. Huyu kijana akaeleza, akaeleza, alafu akaitwa tena. Sasa angalia. Umepigwa masaa 3 na ameitwa. Anaulizwa. Anadanganya tena. Alitandikwa tena kwa uwezo wa Mungu, ilibidi nizuie sasa. Alimwagiwa maji tena akatandikwa tena. Akamwambia umepigwa masaa 3. Ukweli kijana amekuja amesema hivi, unakuja tena unakataa. Watoto. Si mtu mzima huyo, ni mtoto. So uweza una venye moyo huko. Mpaka nikawa nashangaa sana.
Sima amepata neema, badala akija moyo wake ushuke chini aseme ukweli sasa kuendelea, bado alidanganya. Akapigwa tena na kikombe, akamwagiwa maji, akazuia, akasema tosha, tosha jamani, tosha. Sema watoto wana nini? Nikakumbuka kuna kitu Mungu alishuhudia. Nikakumbuka kuna neno Mungu alipeana juzi katika ushirika kwamba kuna pepo, kiziwi na bubu huwa anaingia kwa mtu. Akiingia kwa mtu, mtu anakuwa kiziwi asikii na anakuwa bubu, hawezi kukiri kazi ya msalaba, hawezi kukiri dhambi zake, hawezi kuona dhambi zake, shetani anamziba. Nasema haya ndio yale Mungu alikuwa anashiriki juzi na leo anayaweka wazi. Nikasema neno la Mungu ni kweli. Kwa nini tumeenda huku kote? Mungu anataka a sincere heart, moyo wa kweli. Anajua yote umeyafanya, yote ambayo umetaka kufanya, yote ambayo hujayafanya na ulikuwa unayawaza kuyafanya. Anajua, yaseme, kiri, ungama. Mungu nilitoa mimba, Mungu niliua, Mungu nilikuwa nataka kuua tena na mipira, lakini injili ikanionya. Mungu nisamee hata ile nilikuwa naifikiria. Mungu anataka hivyo. Na vita vitaisha hapo. Ukisema ukweli siku zote mbele za Mungu, vita vinaisha hapo. Haviendi. Ukidanganya danganya danganya, vita vinaendelea karo. Unaweza kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9.
Kama tukiziungama dhambi zetu,
Kama tukiziungama, kuziungama ni kuzisema. Kama tukizisema, Mungu ni babako, anakuambia ziseme. Nisiwe kama Kaini, nisiwe kama watoto wanachapwa, wanachapwa, wanachapwa. Usingoje Mungu akuchape na magonjwa, akuchape na hasira yake, akuchape na kutopata pesa, akuchape na maisha magumu. Usingoje Mungu akuchape, sema, malizana na Mungu. Pengine ilikuwa ni chapo saa dakika tu 15, lakini kwa sababu wadanganya, hausemi, waficha, wapigwa karibu masaa 4. Kwa nini waficha? Mungu anakuambia hivi, zitaje Lidia, taja mbele za Mungu, taja zote, sema zote mbele za Mungu, kichapo kitaisha. Nani anapewa rehema? Yule ambaye anataja dhambi zake na kuziacha pati, kuzisema mbele za Mungu na kuacha, utapata rehema. Regelea.
Kama tukiziungama dhambi zetu,
Kama tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki,
yeye ni mwaminifu na atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwenye udhalimu wote.
atatusamea dhambi zetu na kutusafisha. Tukizisema dhambi zetu, Mungu ni mwenye haki. Ukizisema, anasema yeye ni mwenye haki. Yaani yeye ni mwaminifu. Yaani hata kosa, hata shindwa kuzifuta. Hiyo ni ahadi. Hiyo ni ahadi. Nikizisema kwa Mungu, yeye anasema atazifuta. Kaa kwa hiyo ahadi. Kaa kwa hiyo ahadi. Methali, ukizisema Methali 28, Methali 28 mstari wake ni wa 13. Bado tuko kwa kuzisema.
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Yeye afichaye dhambi zake, Mungu anasema huyo hatawahi kufanikiwa. Mungu anaweka mlango, anasema yule ambaye atakuja mbele yangu na kuficha dhambi zake, yule ambaye atakuja kwa nyumba yangu na ataficha dhambi zake, atasikia neno na hatawahi kufanikiwa, hatawahi kuokoka katika ulimwengu huu. Mungu anasema hivi. So inamaanisha nikija kwa nyumba ya Mungu inafaa niwe wazi, niwe uchi, nivue moyo wangu kwa Mungu. Chochote nimekuwa nacho na mwachia Mungu. Mungu umesema nikisema utanisamea, utaniosha. Nimefanya hivi, nimefanya hivi. Useme na atakuosha. Lakini
Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
yeye afichaye dhambi zake atafanikiwa.
bali yeyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema.
Yoyote aziungamaye, yoyote anayezitaja, Mungu atakukumbusha zitaje. Yoyote anayezitaja Moses, Mungu anasema atapata rehema. Rehema. Watu wote ambao wameokolewa walitaja kwa uwezo wa Mungu. Mungu aliwafikisha kwa kutaja. Walificha, wakasema hatutaficha tena. Mungu tusaidie. Wakataja, wakataja, wakataja. Zikafutwa kwa injili ya Yesu Kristo, Mungu akawaosha.
Wakapata rehema na neema, wakaokoka. Kila mtu ambaye ameokolewa, ukianza mwizi msalabani mpaka kwa kizazi chetu, walitaja. Ni nini unaficha? Utamficha Mungu? Nywele zako unajua ziko ngapi? Unajua ndege wa angani ni wangapi? Unajua ngapi mayai mangapi yametagwa sasa hivi? Unajua hesabu ya nyota, unajua ziko ngapi? Unajua ni nini imezuia dunia? Mungu anajua haya yote, huyajui ambayo Mungu ameyasema, siyajui, yeye anayajua. Anaita nyota na jina lake. Mimi najua nini? Wewe unajua nini? So anajua kila kitu Patrick. Anataka moyo wako. Mungu nisamee, nimeasi, nihurumie, nioshe, taja, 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 taja. Na ukiwacha, hatua ya mwisho ni kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Ile damu ilimshinda Ibilisi mbinguni, ndio hiyo hiyo damu ilimwagika msalabani ili dhambi zako ziondolewe na dhambi zangu ziondolewe. Na uamini kwamba kwa damu ya Yesu Kristo hiyo dhambi imeondolewa na wewe ni msafi, kiumbe kipya mbele za Mungu. Taangalia kitabu cha Mathayo, Mathayo 20, Mathayo 26, 28.
Mathayo 26 mstari wake wa 28.
Yeah.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu kabla aende msalabani alitoa ahadi, akakwambia hii ndiyo damu yangu ya agano. Yesu akasema hii ndiyo damu yake ya agano. Akipeana divai anaambia mitume na anaambia ulimwengu, anakuambia wewe, ananiambia mimi, damu yake ni damu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi,
iliyomwagika. Damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya wengi. Wengi ni Patrick, wengi ni Moses, wengi ni Karo, wengi ni Maitia, wengi ni mimi, wengi ni sisi, wengi ni Lydia, wengi ni Faraja, wengi ni Gertrude, wengi. Damu ya Yesu inamwagika kwa wengi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa sababu yako. Kwa nini? Upate nini?
kwa ondoleo la dhambi.
Ili upate kuondolewa dhambi. Damu ya Yesu ilimwagika ili upate kuondolewa nini? Dhambi. Na kwa damu hiyo Yesu Kristo iliyomshinda shetani mbinguni ndio inashinda dhambi zako hapa duniani. Damu ya Yesu Kristo ni hatia kutembea na dhambi, Lydia, ni hatia kutembea na dhambi kwa moyo, na wakati dhambi ilishindwa mbinguni, shetani alishindwa mbinguni na damu ya Yesu Kristo ni hatia kubwa sana. Damu ilimpiga shetani mbinguni na malaika zake. Damu ilipiga dhambi mbinguni na ikasafisha mbingu. Mbingu ikaokoka kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Moyo wako, moyo wangu. Saa yote Mungu anakuita ushinde dhambi. Shinde dhambi kwa kushinda mawazo ya Kaini. Shinde dhambi kwa kushinda mawazo ya Kaini, kwamba sitakiri, sitatubu. Shinda dhambi kwa kukiri na kutubu na kuamini. Yesu anasema nini? Damu yake inamwagika ili upate nini? Ondoleo la dhambi. Kitabu cha mwisho Ufunuo 1 mstari wa 5. Lydia, pengine unajiuliza kila saa, dhambi yangu itaondoka vipi? Dhambi yako itaondoka kwa mawazo, itaondoka kwa imani katika damu ya Yesu Kristo. Damu yake ilimwagika ili dhambi yako iondolewe. Hiyo ndio unashinda dhambi, Patrick. Hiyo ndio unashinda dhambi, Lydia. Maiti hivyo ndio unashinda dhambi. Mtu angesema yeye niko na dhambi. Nani niko na dhambi? Wasumbuka na dhambi. Yesu anakuambia huwezi shinda dhambi. Anakuambia kushinda dhambi ni kwa imani kwamba damu ya Yesu ilimwagika, dhambi hiyo ikashindwa. Na imeshindwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Na kwa imani unakuwa huru. Naweza kusoma tafadhali Ufunuo 1:5.
Na kutoka kwa Yesu Kristo
Na kutoka kwa Yesu Kristo
ambaye ni yule shahidi mwaminifu,
ambaye Yesu ni yule shahidi mwaminifu,
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
Yesu ni mzaliwa. Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu.
mtawala wa wafalme wa dunia.
Yesu anatawala falme zote za dunia.
Kwake yeye anayetupenda,
Kwake yeye Yesu Kristo anayekupenda,
Nirudie. Na kutoka kwa Yesu Kristo
na kutoka kwa Yesu Kristo
ambaye yule shahidi mwaminifu,
ambaye Yesu ni shahidi Moses. Yesu ni shahidi mwaminifu. Akikwambia damu yake inamwagika utolewe dhambi, ushahidi huo ni uaminifu, inafaa uamini kwa damu ya Yesu Kristo dhambi yako imetolewa. Shahidi mwaminifu,
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
mtawala wa wafalme wa dunia.
mtawala wa falme za dunia.
Kwake yeye anayetupenda
Kwake yeye Yesu Kristo na Mungu anayetupenda
na ambaye ametuweka huru
na ambaye Yesu ambaye amekuweka huru kutoka kwa dhambi zako
kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
kwa damu yake. Rejelea anayekupenda.
Kwake yeye anayetupenda
Kwake yeye Yesu Kristo anayetupenda,
na ambaye ametuweka huru
Yesu kwa damu yake anasema amekuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu ya Yesu Kristo.
kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
Dhambi zangu na dhambi zako zimeoshwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu anasema mbingu iliokoka. Ukisoma Ufunuo 12:10, mbingu iliokoka kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani akashindwa kwa damu ya Yesu Kristo mbinguni. Na Mungu anasema, Yesu anasema kwa damu hiyo dhambi zako zitaondolewa na zimeondolewa. Na anasema kwa damu yake amekuweka huru.
Amen.
Tuamini tuombe. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa neno lako la imani Bwana. Kaini Bwana hakufata njia yako Bwana, basi akaangamia. Mungu umetupatia njia ambayo tunapaswa tuifate Bwana, kwamba tukiwa na moyo kwa uwezo wako kusikia sauti yako, kugeuka, unatupatia nguvu Bwana. Nenda ukapatia ni nguvu Mtakatifu wa Israeli ya kugeuka kutoka kwa uovu, kubadili mawazo, kubadili moyo na hata kubadili matendo. Mungu nenda ukapatiane imani, nenda ukapatiane toba kwa wale Bwana hawajapokea toba, wale ambao wamepokea toba Bwana, nenda ukawajazie huzuni ya kiungu Bwana, iwasukume Bwana kwa imani na kwa kazi ya Yesu Kristo Bwana. Mungu nenda ukaonekane katika shirika hili Bwana. Mungu tunatazamia Bwana kusikia shuhuda Bwana za wokovu. Tunangoja Bwana kusikia shuhuda Bwana za kwamba kwa damu ya Yesu Kristo kuna neno la ushuhuda limepatikana kwa Moses Bwana, limepatikana kwa Faraja Bwana, limepatikana Bwana kwa Maithia, limepatikana kwa Carol, limepatikana Bwana kwa Lydia, limepatikana Bwana kwa Patrick Mungu, limepatikana Bwana kwa wengine wote, Mtakatifu wa Israeli. Mungu tupeleke kwa maji Bwana. Nenda ukatende Bwana, nenda ukaonekane Mtakatifu wa Israeli Bwana. Neno lako Bwana linapolituma Bwana haliendi bure Bwana, bali linaenda kutimiza makusudi ulilolituma Bwana. Nenda ukatende Bwana, si kwa sababu ya nguvu zetu Bwana, si kwa sababu Bwana ya mafundisho, si kwa sababu ya chochote kile Bwana, lakini ni kwa sababu ya rehema na neema zako kupitia imani Bwana. Nenda ukaokoe nafsi hizi Bwana. Asante kwa kuwa umesikia Bwana, asante kwa kuwa umetenda. Hata wale Bwana ambao wako katika mitandaoni Bwana, nenda ukanene nao Mtakatifu wa Israeli, ukawarehemu kwa kuwaokoa Bwana. Yale tujaomba tunaomba kupitia Roho Mtakatifu Yesu Kristo akapate kutuombea kwa Baba. Na ni kwa jina safi la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Seme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Seme Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, Lord, the power and glory are yours forever and ever. Amen.